Kwa sababu wote ni watindiga. Yaani nimefurahi sana alivyomwacha Faima. Faima pisi kali, pisi ya matajiri, rangi ya mkate. Yeah, yani yule ni mtu wa mbele. Yani Rayvanny alikuwa anamharibia nyota yule mtoto. Da. Yaani pisi kama sisi toke na Rayvanny. Rayvanny ana muonekano wa kistar. Hata ukinichukia, yani hana muonekano wa kistar, I don't care. Yani huyo Paula akijiona amepata, kapatikana. Kwa sababu huyo Rayvanny, yani mimi mwenyewe hata nikisema sijui ni date naye, siwezi kudate naye hata kama akinitongoza.
Niambie kwanza kwa kumwangalia Diva vile kuanzia chini mpaka juu, ana deserve hiyo milioni 500? Bad Girl anacheka kibosi, eh? Tuendelee.
Oh my God, I'm Cardi B. Yani yule. Yani yule sijifananishe na sisi. Sisi ndo new generation, kizazi kipya, vijana, damu inachemka. Bibi yule nani akamwoa kwa milioni? Yani hata 700,000 haolewi yule, atabaki pale pale, anatangaza Wasafi, ataenda atahama EFM, ataenda atahama ama, atahama mpaka kesho.
Alisema ni expensive kama wewe.
Ah, please, unaweza ukanicompare mimi na yule diva? Kila ukimwona Wasafi ana miwani kama chula.
Bana, ni mwaka umepita tangu nilipata nafasi ya kukutana na Bad Girl Nana. Tulipiga naye story nyingi sana na kitu ambacho nakumbuka nilimuuliza na kilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na CEO. Aliniambia ni CEO wa Bad World na nikamuuliza actually kirefu cha CEO, akaniambia ni Citizen of War. So ladies and gentlemen, leo ninaye CEO wa Bad World Nana. Huyu hapa nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na nitamuuliza pia kirefu cha CEO. Aliniambia ni Citizen of War. Bado amebaki nayo ile ile au ni nini? Kwanza kabla kupiga naye story mbili tatu, muangalie kwanza kuanzia chini mpaka juu. Embu mzoom Dance on TK, ladies and gentlemen. Yes, mambo ya kuzoom hataki. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Mzima.
Mzima.
Kama umepoa hivi.
Kinyamwezi.
Mji umekushinda nini?
Mji hujanishinda, natafuta hela bro. Kila siku ni 2020 kipumbavu. Lazima nitafute hela. So kila siku tu unaonekana afu yani una kiki afu hauna kitu unachokifanya nyuma ya kamera. Kwa hiyo lazima uwe serious, uwe busy na maisha yako.
Kitu gani ambacho kinafanya unakuwa busy?
Kazi.
Ni kazi gani unafanya?
Mimi kwanza nauza shisha, ni CEO wa shisha. Yes. Tabata nzima yani shisha zote nazisambaza mimi. Ukitaka shisha nyumbani, ukitaka shisha sijui wapi, nina baa kama zote yani nasambaza shisha zangu. Yes. Na saluni ya Bad World bado ipo pale pale.
Bado wewe ni CEO, una maintain CEO wako.
Yes, I'm a CEO, boss lady, tajiri, bra bra bra.
Okay. Kirefu cha CEO shakijua ni kile kile.
Kiingereza wamenifundisha kidogo. Wameniambia Chief Executive Officer. Yeah.
Niliona walikuchamba sana kipindi kile.
Ii, sema mi comment sisomagi, sina muda wa kusoma comment. Muda wa kusoma comment sina.
Na niliona pia walikuchamba kuhusiana na wewe kujifananisha na wakina Wema, walisema kuwa wasikufananishe na Wema kwa sababu wao ni mabibi na vitu kama hivyo.
Asa mimi na miaka ya I'm very young kufananishwa na Bad Wema. Wema ni anatakiwa afananishwe na watu wake wa juu huko, watu wazima wenzake. Mimi sijavuka age ya kwenda kufananishwa na Wema. That's why nikakataa kufananishwa kina Wema, sijui nani nani, siwezi kufanana nao.
Wewe ni nani wa kufananishwa naye hapa Bongo?
Nobody. 'Cause mi si compete. Siwezi kupambana, siwezi, yani siwezi kujilinganisha na mtu. Labda wao ndo wajifananishe na mimi. Sina muda wa kujifananisha na mtu.
Mama, nyusi unazishusha, unazipandisha na nini na kuona.
Za Bobby Riski 300,000 bro.
Hizo nyusi ni 300,000?
Yeah, natumia nyusi za 300,000 bro.
Okay. Kwanza tuanze kwenye nyusi. Nyusi ni 300,000. Vazi lako la leo nimelipenda, ni green fulani hivi laser na nini. Kwa haraka haraka niambie hili vazi ni linagharimu pesa kiasi gani?
Yani hapa nimevaa top kabisa, top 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 top. 2 million. Milioni 2. Siku hizi najua Kiingereza na ringa bro.
Milioni 2 kwenye mavazi, kope na hadi nywele, yani na viatu pia ni milioni.
Nywele yangu milioni 2. Hey, water nini? Waterproof. Utajua hujui.
Waterproof ndo nini hiyo?
Waterproof hair.
Zile ambazo haziingii maji, sio?
Zile ambazo zinaingia maji zinafanywa fanywa nini? Unyama.
Kuna comment niliona kuna mtu ameandika kuwa kama unamuiga Babi Mia kwenye kuongea na vitu kama hivyo.
Mimi ni mwige huo yule rapper feki. Oh my God, I'm so dope kulingana na yule. Oh my God, oh my God, I hate her. Listen, siwezi kufanana na Babi Mia. Yeye ndo ananiiga mimi kuongea. Cause mimi ndo nimeanza hizi swag swag za kwenye interview naongea hivi, yeye ndo ananiiga mimi. Siwezi kumwiga yeye. Mimi naongea hivi since nimezaliwa. Ha? Yule rapper feki, mimi nifananishwe na rapper feki, analilia mapenzi. Ha.
Okay, niliona kuna interview alifanya actually na Carrymastory TV, akasema kuwa anamchukia Irene Uwoya kwa sababu alimwibia boyfriend wake ambaye ni Young Lunya. Uliona hilo?
He, kuna watu kule akili hawana. Hivi unaweza ukajifananisha na Irene Uwoya, tajiri. Eti unajifananisha eti oh, mimi nimesikiza ile interview. Sijui my uncle, sijui hizi ni Paris, sijui nini. Chako kiko wapi? Unaweza cha your uncle. Irene Uwoya katafuta, amekula bata Dubai. Yeye anaweza kamfikia Irene Uwoya? Anaweza kamfikia Irene Uwoya? Hata gari sidhani kama analo. Kwa sababu wewe jilinganishe na mtu hata tembelea, utembelee gari, huna lolote, huna future, kazi kupambana kwenye bingwa tu kulilia mapenzi. Irene Uwoya atafuta hela na make money, afu ni tajiri. Yaani jamani mumuache Uwoya. Ha.
Sema Babi Mia kapita kwa watu maarufu. Naona juzi kati alisema kwa Watanzania kuwa alishare kudate na Diamond. Umeiona ile? Umeiona hiyo?
Aya, umedate na Diamond. Kakupa nini Diamond tajiri? Hata gari huna. Diamond umepita tu, kakutumia, umejipeleka. Yeye ni mwanaume lazima akutumie. Eti mimi kabisa nianze kusema nimetoka na star fulani. Eti huyo star, Aya, kanipa nini? Maana najizalilisha. Cause naenda kuongea fulani kani nimedate naye, kakupa nini? Bro, hajakupa lolote. Unamtangaza, unampa bichwa. Hata mimi ningekuwa sijui Lunya kama alivyomkana ningemkana kwa sababu hana akili. Yeah.
Lunya kumbe alimkana.
Yeah, just can't interview. Nilicheka, oh my God.
Mbona kama una furaha unamchukia sana Babi Mia kwa nini?
No, simchuki Babi Mia, but she's stupid. Okay? She's stupid. Mi siwezi kuongea vile kwenye interview kumsifia mwanaume cause I know ye mwanaume kanizidi kila kitu. Lazima atanikataa. Kama ana watu wake wanamsaidia kwenye life yake, lazima mimi ataniona nothing. Hata kama niliwahi kumsaidia, hata kama niliwahi kuball naye, lazima mimi anione takataka kwa sababu sasa hivi ana maisha mengine. So siwezi kumfananisha Young Lunya sasa hivi na mtu mwingine. Yeah.
Na kwa jinsi ambavyo Babi Mia alisema kwenye interview nadhani au kwenye kipindi ambacho wao wanakifanya kuwa alishare kudate na Diamond, unadhani ni kweli au anatafuta stunt na vitu kama hivyo?
Jamani, sidhani kama kawahi kudate na Diamond. Jamani, Diamond ni mtu mkubwa, umeona pisi zake zile? Eh? Pisi matata, pisi ziko hot, pisi matajiri. Babi Mia hata jamani. Okay, I don't wanna talk about her, she too cheap for me.
Okay. Anyway, sasa hivi kuna couples ambazo zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikutajie couple tatu tu alafu nisikie comment yako ni ipi. Naanza na couple ya Rayvanny pamoja na Paula. Comment yako ni ipi kwao? Kitu gani unakiona kwao?
Yani wameendana sana kwa sababu wote ni watindiga. Yaani nimefurahi sana alivyomwacha Fahyma. Fahyma pisi kali, pisi ya matajiri, rangi ya mkate. Eh? Yeah, yani yule ni mtu wa mbele, hawezi yani Rayvanny alikuwa anamharibia nyota yule mtoto. Da! Yaani pisi kama sisi toke na Rayvanny. Rayvanny ana muonekano wa kistar. Ah, hata ukinichukia, yani hana muonekano wa kistar, I don't care. Yaani huyo Paula kijana amepata, kapatikana. Kwa sababu huyo Rayvanny, yani mimi mwenyewe hata nikisema sijui ni date naye, siwezi kudate naye, hata kama akinitongoza, siwezi kudate naye, yani hana muonekano. Unajua ukidate na star, ametokea wote muwake, you know? Lakini too much photo shoots. Kila siku photoshoot. Wengine tunajipiga na vi iPhone sijui nini, lakini tunatoka rangi za mkate, real. Fahyma Piskali usimfananishe na Paula.
Okay, unataka kuniambia kuwa Rayvanny na Fahyma hawakuwa wameendana.
Jamani hawaendani. Kwanza ule mtoto simamona kafanana na Fahyma completely, angefanana na Rayvanny sio angetokaje. Yule Rayvanny yani hana muonekano.
Okay, na unataka kuniambia kuwa kuendana kwa Rayvanny na Paula kuna kitu pale.
Sasa wewe huoni kama wamependezana? Yaani wale wote watindiga.
Watindiga wanamaanisha nini?
Yaani hawana muonekano wa kistar, wana force makikikiki yao tu. Yeah. Yaani they are boring. Katika watu mitandao wanaoboa sasa hivi ni wao. Kwa sababu wana force sana, alafu yani hawana power. Yaani wana force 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 force, wanaboa bla bla bla.
Hiyo ni kapo ya kwanza ya Rayvanny pamoja na Paula. Kapo ya pili ni ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel. Comment yako ni ipi? Unawaonaje?
Yaani wale katika couple zilizoendana ndo wale. Kwa sababu mmoja bigi, mwingine kidogo. Yaani wanapendezana kwa sababu gani? Pale anasaidiana, mmoja ana hela, mwingine ana hela. Mimi mwenzako mwenyewe, nitakuja kuwa sugar mami. Kwa sababu napenda nini? Mwanaume ni mcontrol bro. Pale Kusa unafikia anampenda auntie. Ampendi hata kidogo. Si hela bro. Yaani pale aongei lolote, ndo mwanamke utakiwa uwe vile, uwe na hela. Sasa hivi haya pambana, pambana na kusema na date na star fulani, unaweza kuwa unatafuta hela. Tafuta hela ili hao mastaa waje kukushobokea wewe. So wewe unawashobokea sasa hivi mastaa, unajizalilisha.
Unataka kuniambia kuwa Aunty Ezekiel anamwendesha Kusa kwa sababu Kusa hana hela, Aunty ana hela?
Sasa Kusa na hela. Kusa msanii wa juzi hata nyimbo zake hazieleweki, amshukuru huyo Ruby anayemwona hafai. Kusa nani bro? Who is Kusa? Bila huyo Ruby, bila huyo anti tusingemjua. Kwa hiyo watu wache kidogo.
Kusa analelewa.
Of course bro. Yule akafanya show gani? Maana kama aliyosema Mozi, mimi sijawahi kuona show yake, wataingia watu wawili. Amshukuru Aunty Ezekiel.
Okay, hiyo ni kapo ya pili na kapo ya tatu ni kapo ya Mose Iyobo na Ruby. Comment yako ni ipi?
Katika kapo zinazonitia kichefuchefu zile. Siwezi kuziongelea.
Kwa nini huwezi kuziongelea?
Sasa mimi naona tu wanaboa bwana.
Na kipi ambacho kinakufanya au kinakutia kichefuchefu sana?
Jamani, mweusi anaendana na mweupe. So mweusi black kwa black. They're boring.
Unadhani wana date vile kwa kuwaumiza upande wa pili au ni nini kipo katikati?
Sasa aswaswa huyo Ruby ndo nahisi anataka kumuumiza yule Kusa, anajisumbua, yani anaonekana yani used. Atafute hela, tafuta hela mjini. Watu watakuogopa, watakuheshimu. Lakini una hela, utajua ujui.
Hivi bado mahari yako ni milioni 300?
Yaani ndugu yangu nilivyokuwa siku hizi navaa kama Gigymoney. Mali yangu ya milioni, oh my god, sasa hivi ninazidi.
Sasa hivi ni milioni ngapi? Hem, niambie.
Jamani, Fred Vunjabei anatoa bilioni Simba. Mimi niolewe kwa milioni 300. Hey, mimi ni bilioni. Mimi ni wa bilioni. Kama mimi milioni zenyewe naweza nikajivalisha, nikajilisha. Sitaki tena milioni, nataka bilioni bro.
Unataka mahari ya bilioni kwa sababu unajivalisha zaidi ya milioni. Kitu gani special ambacho kinafanya useme unahitaji mahari ya bilioni? Na
Nishasema mimi ni mzuri, peace curry, nafanana na bilionea, afu uje unioe kwa milioni, nafanana na Kylie Jenner, bilionea wa Marekani, afu uje unioe kwa milioni? No, I don't want, I want a billion. Yeah, I want a billion.
Bad Girl anaongea mdomoni, lakini unaona hadi kope nazo zinaongea kama ukimzumu vizuri. Hebu muangalie kwanza. Mahari imepanda kutoka milioni 300 mpaka bilioni 1 na anasema anajivalisha zaidi ya milioni, so mahari yake ipande kidogo. Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi, alisemaga mahari yake ni milioni 500. Hebu niambie kwanza kwa kumwangalia Diva vile kuanzia chini mpaka juu, ana deserve hiyo milioni 500? Bad Girl anacheka kibosi, eh? Tuendelee.
Oh my god, I'm Cardi B. Yani yule. Yani yule sijifananishe na sisi. Sisi ndo new generation, kizazi kipya, vijana, damu inachemka. Bibi yule nani akamuoa kwa milioni? Yani hata 700,000 aolewi yule, atabaki pale pale, anatangaza Wasafi, ataenda atahama EFM, ataenda atahama ama, atahama mpaka kesho.
Alisema ni expensive kama wewe.
Ah, please, mnaweza kanikompare mimi na yule Diva? Kila ukimwona Wasafi ana miwani kama chula. Babu, jicho acha lionekane, jicho lenyewe. Hatari bro. Miwani ya nini? I don't need miwani. Yeah.
Niliona kuna comment nadhani anasema hajui kupika na vitu kama hivyo anajifunza. Turudi hapa kwenye mahari ya milioni 500. Unataka mahari ya bilioni 1. Niambie vitu gani ambavyo huyu ambaye atatoa mahari ya bilioni 1 sasa hivi atavikuta kwako kama extra, ambavyo pia hatavikuta kwa mtu mwanamke mwingine.
Let me tell you something. Wanaume wanakalili sana kwamba ukimwoa mwanamke ndo awe house girl wako, sawa? Mwanamke ana majukumu mengi, anaweza kukuzalia mtoto, analea mtoto, ana take care. So ukimwoa mwanamke eti ndo awe house girl wako, sijui akupikie, sijui akufulie, sijui akufanyie nini. Hizo ni unaweza wewe tajiri, unaweza ukaniamrisha mimi. Una vijakazi wako, una machawa, una mahouse sijui nini nini, ile Kiingereza sijui. Hao hao watume, sio mke wako. Mke wako ni queen wako, unatakiwa umteke, umpende, umsikilize, sio umfanye kama dustbin eti kisa umenioa. Tutauana.
Kwa kanuni za Kiafrika, pale ambapo mwanamke anaolewa, kama ambavyo tunasema utamzalia watoto, lakini vile vile atakufulia, atakupikia na kufanya mwanaume uwe maridadi na vitu kama hivyo. Kwanza nione kucha zako, hizi kucha zako kwanza, mfano ndo umeolewa sasa hivi, eh?
Kucha hizi za kitajiri.
Unafua wewe.
Kucha za kitajiri sifui, kwa sababu kwanza unasema sijui utamaduni wa Afrika, sijui Afrika, hiyo ni kizamani. Kizazi cha sasa hivi umfulishe, asiende kwenye kuslay, afue. No bro, yani kizazi cha sasa hivi kwanza kuna manini haya sijui haya ya washing machine sijui nini nini. You can do it yourself. Kwa nini uanze kumpelekesha mwanamke? Mbona wanawake hawakuperekeshi? Mapenzi juu ya mapenzi. Hizo mambo za kufua mwachia usigeli wako. Hata aya, ungekuwa unakaa peke yako ungefanyaje? Tafuta mtu akufanyie hizo kazi zako za nyumbani. Mimi mke wako nitulie kama queen, niambie baby tunafanyaje, tunaenda wapi, tuna ball, tuna nini, tunaenga, tuna right, tuna skirt, tuna real, tuna slay. Yeah.
Hebu niambie, Bad Girl Nana pale ambapo ataolewa labda atakuwa ni mwanamke wa aina gani, mke wa aina gani?
Yaani mimi kwanza ni mcheshi, mwanaume wangu hatonuna hata siku moja. Kwa hata nikimkera ni atacheka, atafurahi. Mimi ni mcheshi na upendo, sina roho mbaya. Nitapenda ndugu zake, bibi zake, kila mtu nampenda. Ni kwanza ninapenda kila mtu, sinaga hiyo ya bra bra bra. Yeah.
Hebu niambie pia, imagine sasa ndo mara ya kwanza mwanaume ameshatokea na kupeleka kwa wazazi wake, ni mavazi gani utamvalia? Kwa sababu tumeona baadhi ya wanawake wakienda kwa wake wanavaa nguo fulani hivi ndefu, za heshima na vitu kama hivyo. Wewe ni vazi gani siku ya kwanza ukienda kwa mkwe utamvalia?
Mimi nitavaa nguo za Kihindi kwa sababu yani nazipenda. Kwa hiyo mkwe wangu napenda yani anione tofauti. Yes, wigi langu litakuwa jeusi, mkwe kama mkwe, kucha naacha, kila mtu na urembo wake. Kama tumaindi kila mtu yeye, kama mwanzoni alivyokuwa kijana alikuwa hiki kucha, zama za sasa hivi sio kama zama za zamani. Sasa hivi kizazi kingine.
Bana, huyo ni Bad Girl Nana. Mashallah, amependeza jamani. Hebu muangalieni, hebu nipeni max ili vazi lake la leo. Mimi nataka nione comment zenu ziwe nyingi nyingi, alafu nizipitie.
Kwanza huyo Fahyma ananikera kitu kimoja. Asitaki kuona yani wasichana wengine yani kama vile they are nothing. Nguo anazozivaa so bland unajua. Anashona, yani unajua yule piskali lakini hajielewi. Wait, yeye anavaa nguo, hebu niangalie mimi. Ukiniangalia hii picha nguo nini? Hata mademu wa Instagram wa Marekani wana nguo kama hiyo wameivaa. Umeelewa? Fahyma anataka kutuonyesha kwamba yeye havai nguo za kama sisi, wakati hizi nguo ndo nguo brandi Marekani wanavaa. Yeye nguo yake anapiga picha photoshoot, sijawahi kuona hata mtu anavaa. Yani wait, anashona afa anataka kutuonyesha sisi kama yeye ni expensive. Uswahili hatutaki. Nguo zako hata maduka ya expensive hatuyaoni. We basi unavaa mtumba, nguo ya peke yako. Maana wewe nguo gani unavaa? Hamna hata anayevaa. Asitutishe sana kama ndo piskali sana kwamba nguo anazozivaa yeye wengine hawezi kuvaa. Wewe unashona, sisi tunanunua zimetoka Marekani, ukina Kylie Jenner. Yes.
Sasa Fahyma si stylish, inabidi avae nguo za tofauti ili wateja wake wazipende.
Too much. Mteja gani kaenda kuvaa kama Fahyma? Hebu niambie. Nani? Eti mimi nitoke hapa nikavae malapo navaa Fahyma. Nguo naziona zipo brandi wapi Mlimani City nikavae nguo za Fahyma? Am I dumb? I'm not dumb. Siku hizi najua Kiingereza, mtajua mjui.
Bana, haya ni maneno ya Bad Girl Nana. Nadhani umesikia kila kitu ambacho amekiongea. Mara ya kwanza alimsifia Fahyma kwamba ni piskali na nini, Rayvanny alikuwa hawakuendana. Sasa hivi hapa kampa kichambo, kucha mmeziona bado kidogo ni kwaruzwe na nini.
Ehe. Hem, niambie kwanza, yaani hadi stories zinataka kuniishia lakini zinakuja. Mzima lakini.
Mzima. Faima nampenda lakini anaboa.
Okay. Anakuboa sana. Star gani mwingine anakuboa?
Tana ni boa. Wapo wengi wanajifanya wanajishauashaua kama sisi, yani ndio hatujui kuvaa, sisi kama vile ndio hatuna nguo, sisi kama vile Ehe, kuna star anajifanya yeye yani yes, sio Mswahili. Wewe Mswahili umezaliwa Bongo, mtu akikukera mchambe.
Nani huyo?
Ajifanya mzungu wa Mr. Mobeto. Yeye ajifanya yeye mzungu wakati Diamond kasema yeye mwanga. Sijui anajiona kama vile akanyagi sakafuni. Hatutaki habari hizo. Sisi ni Waswahili, Uswahili ndio kwetu. Zuchu kaimba. Yaani ukinikera tunachambana shuga yangu. Baadaye tunapatana asubuhi tunacheza vigodoro. Habari unayo una?
Sasa si analinda brand yake?
Brand ya nini? Kwani Zuchu ana brand? Sijui Gigi ana brand. Tena Gigi ana brand hatari dada yangu yule. Lakini ukimchamba mnachambana mpaka asubuhi. Sisi ni Waswahili. Kuchambana muhimu, tuchangamshe damu. Sio damu inapowaka damu ya mzee. Habari unayo una?
He, nyusi za 300,000 jamani mnaziona lakini anyways, nimeona una tattoo hapo. Hiyo tattoo yako ina maana gani hiyo?
Hii tattoo ya Bad Girl Riri, Rihanna. Nilivyokuwa shule nilikuwa wananiita Rihanna wa Bongo kwa nilikuwa napenda kuimba imba nyimbo za Rihanna. Ehe, lakini imegeuka kwamba mimi video vixen sio msanii, lakini nampenda Rihanna, ndo tattoo yangu. Lakini watu wanasema sijui akifreemason, sijui Freemason, mimi ningekuwa Freemason mngekoma.
Hivi upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Bado. Bado sipo kwenye mahusiano.
Hawajakidhi vigezo vyako vya bilioni 1 na nini?
Yani kila anayekuja na milioni 200, kila anayekuja na milioni 9, kila anayekuja na milioni 90. Sasa mimi siwezi kuolewa na hiyo cheap money. I don't want to be cheap like that. I don't want.
Hebu niambie matumizi yako kwa siku yakoje?
Si nilikwambia matumizi yangu ni 200,000 kwa siku. Siku hizi yamepanda. 'Cause sometimes natumia hela mpaka nasahau nimetumia shilingi ngapi. Yeah.
Na niambie kuhusiana na sehemu ambayo unakaa.
Kwa vile nilikuwa nakaa kwenye apartment, sasa hivi nakaa kwenye nyumba nzima, it doesn't matter 'cause watu walivyo, oh Nana siku hizi yuko broke, alikuwa anakaa kwenye apartment, sasa hivi anakaa nyumba nzima. What's the difference? But nakaa nyumba nzima, wewe ulikuwa umekaa wapi? Bro, kila mtu na lifestyle yake.
Kuna picha kuna mtu alinitumia WhatsApp ikionyesha ukiwa kwenye bodaboda unatoka sehemu sijui unapelekwa wapi. Nikaambiwa hey, Bad Girl anatumia anapanda bodaboda siku hizi.
Kumbuka natumia shisha, nauza shisha, lakini sijawahi kupanda bodaboda. Huyo ni muongo na mimi sio bad girl nayepanda bodaboda. Siwezi kupanda bodaboda. Oh.
Bad Girl anapanda nini, ndege?
Napanda kila usafiri ambao na yes wa nakaa, lakini kibodaboda naanza kuchoma choma, najua sitaki mambo hayo.
Naambiwa ni expensive sana kwa mwanamke kupaka makeup na vitu kama hivyo. Hebu niambie kuhusiana na makeup labda. Unapaka makeup kwa siku mara ngapi na gharama yake pia ikoje?
Mi kusema ukweli makeup sipendelei sana kwa sababu mi naka baby face, nikiwepo ni sina makeup, nikiwepo na makeup nakuwa bado mzuri. Lakini yani sometimes kama hivi mi ni exclusive, natoka sehemu naenda expensive sehemu, naenda sijui wapi, lazima nionekane tofauti na muonekano wa tofauti, kwa hiyo lazima niwe na makeup. Nikikutana na wasanii wenzangu lazima niwe na makeup cause kila mtu atakuwa na makeup, yani ni brand unailinda. Lakini mi sio mtu wa makeup, yani sipendi makeup. Yeah.
Unafanya biashara ya shisha na vile vile una saluni na of course naamini mtaji wako utakuwa mzuri. Ikitokea labda Power Bank wakasema wanataka kupe mtaji, ni pesa kiasi gani unadhani itakutosha ili kuendeleza biashara zako?
Kusema ukweli wakinipa bilioni ambayo naisaka saka kwa boyfriend wangu ambaye atakuja kunioa, yani nitakuwa bomba la businesswoman kwa sababu mimi ni mjasiriamali, najua pesa inaenda hivi naenda hivi, yani najua kuicontrol pesa, situmii hela ovyo ovyo. Mimi ni mdogo lakini najua kuicontrol hela, naijua hela, naithamini pesa.
Oya ma CEO wa Power Bank, nadhani nimesikia bidada anasema akipata mtaji wa bilioni 1 basi ataweza kutumia vizuri kwenye biashara zake. Kumbuka ma CEO wa Power Bank, popote mlipo, msikilizeni mwanadada, akipata bilioni 1, mtaji wa bilioni 1 ataweza kusongesha biashara zake, mambo yakasonga. Bad Girl Nana, CEO, Citizen of Uowo.
Nimeshasema jamani, mnisamee wa Tanzania, mlinichamba sana. Mimi right now najua Kiingereza, naweza kuongea Kiingereza vizuri, naweza kuongea Kiingereza. Yeah. Najua maana CEO, najua maana ya citizen of wowowo, najua kila kitu bro.
Okay, makeup yako ni expensive sana, kutoa machozi hapo utayafuta.
I wanna cry.
Lakini ndio mna live, mna live.
Yes, like that.
Hivi najaribu kuimagine ukiwa hotelini labda afu ukiwa umeshapaka makeup yako, lips zile umeshazipaka na nini, muda wa kula unakulaje?
Ndugu yangu mimi ni mzalamu wa boga. Yaani nikipo hotelini kama sielewi, natoa hii uma, natoa nini, ukiniangalia utajua wewe, si nipo hoteli moja. Unanilipia bili unilipii. Na Slay Queen ndio, lakini nimezaliwa Uswahilini bro. Siwezi kujisifia. Mimi ni wa Uswazi, nimetoka kwenye maisha ya chini ndio maana napambana. Mimi sio kama babi mimi anajisifia my uncle wakati tunakujua na maisha magumu. Kama your uncle alikuwa anakupenda si angekupeleka na wewe uko Paris. Mimi ni hustler, napambana mwenyewe, natafuta hela yangu mwenyewe, nafanya mambo yangu. Sitegemei jasho la mtu wala la ndugu. Kwa sababu at the end of the day ukiwa tegemezi watu watakuchoka, unatakiwa wewe uoneshe ushirikiano ili watu wakue wanakusupport. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Nataka uwachambe na wale ambao huwa wanakuchamba labda kwenye comment na vitu kama hivyo, kwa sababu naamini wago wapate nafasi za kuwajibu. Hii nafasi yako.
Sio shida zangu, sina muda wa kujibizana. Kwanza comment zenu zenyewe sisomi, mtajua hamjui.
Tajua mjui. Okay, huyo ni Bad Girl Nana na nadhani story ni nyingi sana. Tumepiga naye na of course kuna vitu vingi pia mmevijua kutoka kwake. Anasema mali yake ilikuwa ni milioni 300 mara ya mwisho tupige naye story, lakini sasa hivi mali yake imepanda hadi bilioni 1 kwa sababu anakwambia mavazi yake tuko kwa kumwangalia anavaa zaidi ya milioni 2. Sasa iweje mali iwe milioni 300, ni bilioni 1 sasa hivi. Na vile vile yeye ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya shisha na ana saloni pia. Nikamuuliza ikitokea Power Bank wanataka kumpa mkopo labda wa pesa ni kiasi gani angehitaji, akasema bilioni 1 itatosha. Kumbuka ni Power Bank, ikitokea wakampa mkopo ni pesa kiasi gani anataka, ni bilioni 1. Kumbuka tena ni Power Bank. Okay, anyways, la kumalizia Bad Girl Nana, kitu gani unataka uambie Watanzania wale ambao wanakufuatilia?
Waendelee kunifuatilia kwa sababu mimi nataka mafans wengi, marafiki na maadui pia nawataka pia, kwa sababu bila maadui siwezi kuendelea mbele. Kwa sababu nataka maadui, nataka marafiki, nataka watu ambao watakaonichamba. Chambeni we mpaka asubuhi, mkichoka mie naenda kulala.
Okay, anyways, mimi nikushukuru Bad Girl Nana. Umeniambia ni video vixen, umeacha sasa hivi eh?
Na mi sio kama limbukeni wa video. Kwanza ni wachambe ma video vixen. Mi sio kalimbukeni wa video, kila nyimbo niwepo kama ngedere. Mimi na shoot exclusive video. You know what I'm saying? Afu nipewe exclusive money. Exclusive. Kwa sababu wewe unajikuta wewe video vixen. Kila video upo. Watakupa wewe 300,000, 500,000 watakupa. Hawezi kukupa kwa sababu wanakuonaona kila sehemu. Diamond hawezi kukuchagua bro. Diamond anataka pesa kama hizi zinazoonekana kama kidogo Black America, kidogo kidogo wa Pare, kidogo wa Waturuki, kidogo kidogo ehe. Lakini wewe unayeshuti kila video usifikiri unatumatuma picha kwa machawa, utatumika sana na machawa. Machawa siku hizi, machawa ukitaka video wanakutumia ndio mpaka ufike kwa kina Diamond na ufiki wala nini. Kwa hiyo mimi mwenzenu jamani, msinione sifanyi video, sijataka. Napigiwa simu nje kufanya video, lakini naona hela yao hailipi. Siwezi kwenda kushuti video kwa hela ndogo, brand yangu ishakuwa kubwa. Eleweni wa Tanzania, mtaniona kwenye video kwa sababu mimi ndo kazi yangu na ndo kazi ninayoipenda na ndo kazi inayoning'arisha na ndo kazi iliyonifanya nyie mnijue. Kwa hiyo mimi nitashoot tu video exclusive na mtaona kama nitashoot na Davido, kama nitashoot na P Square, kama nitashoot na Chris Brown, kama nitashoot na Diamond Platnumz, mtaona. Endeleeni tu kunitafuta kwenye page yangu ya Bad Girl Nana 1, mtajua amjui.
Ni pesa kiasi gani labda unaitaka au msanii akikutaka kwenye video yake una charge?
Kwa sababu ni msanii wa Tanzania hapa nchini kwetu, akinipa milioni 1 I'll be okay. Lakini huko international, nataka yani sio chini ya milioni 10. Yani hapa mkononi tunaandikishana mikataba, I'm good to go. Ya, kwa sababu sasa hivi najua kuongea Kiingereza, najua kuongea Kiswahili, najua kuongea lugha fulani, Kispanyola, Exparagadaro, Nimemaliza.
Kiswahili. Okay. Anyway, sasa umeniambia mavazi yako jinsi ambavyo unajigharamia kuanzia mavazi mpaka viatu na wig kama hivyo ni zaidi ya milioni 2. Inakuwaje unapokea pesa milioni 1 kwenye kuwa video vixen?
Watanzania tuna hali ngumu, tusijifanye oh, nimesema kwa Watanzania nitapokea milioni 1 kwa sababu wanalia sana. Mimi nitapokea hiyo hiyo milioni 1, tutafanya kazi ki family kwa sababu sisi ni familia, Watanzania tusapotiane. Kwa hiyo mimi nipate kitu na wewe upate kitu kizuri. Cause nikija pale tukinislay nifanye mambo yangu ya kibadibadi ambayo hamna mtu anaweza kafanya. Una enjoy, kila mtu anapata yake.
Okay, kuna baadhi ya comments niliziona kwenye last interview tulioifanya mwaka jana, nikaona una mashabiki kutoka sijui Dubai, sijui kutoka wapi, Kenya. Oh man.
TikTok kwanza, na mashabiki kutoka TikTok ambao ni nchi tofauti tofauti hadi Marekani. So mimi ni mtu mkubwa, kwa hiyo wanaona mimi mtu mdogo, kisa mimi umri wangu mdogo. Mimi pia ni mtu mkubwa kwa sababu nina mafans wengi watoka nchi mbalimbali, sio Afrika peke yake, hadi Marekani, Asia, sijui wengi. Na mimi sasa hivi Bad Girl Nana, ukienda Google unanikuta baba, ukienda YouTube unanikuta, ukienda sijui wapi kote kote nipo.
Una umri gani wewe?
Sijui.
Umesema umri wako ni mdogo?
Simjui bado. Umri wangu haumhusu Mtanzania yoyote kwa sababu mwingine akikuona una umri mdogo anashindwa kukupa kazi. Mimi sio mdogo kivile. No.
Miaka 29.
Utajua hujui. Mbona nzeesha bro? Yaani mimi nimshinde dada yangu Gigymoney? No, I'm not that old. I am below 20.
Uko chini ya miaka
Yaani nipo katikati hapo, lakini usitaki kujua sana.
Chini ya miaka 20, na maana kwenye miaka 19 hivi.
Ndio maana ananiita young hustler, ndio maana ananiita young generation kwa sababu mimi nina umri mdogo na ninafanya vitu vikubwa ambavyo ni vikubwa. Watoto wadogo na mambo makubwa.
Anyways, mimi nikushukuru Bad Girl Nana kwa time yako, na nadhani Watanzania wameenjoy kukusikiliza kwa kile ambacho umekiongea na of course na mashabiki wako, kwa sababu nimeona una mashabiki pia, nadhani watapenda kile ambacho umekizungumza. Bana, mimi nawashukuru kwa time yenu. Mimi naitwa Nicky Tozi na mtu ambaye anafanya tunaonekana vizuri mimi na Bad Girl World Nana ni Danson DK. Fanya kumfollow pale Instagram account yake Lutisha, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Boom, umetisha sana. Until next time. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.